Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na posti yake na dada wa taifa. Moja ya posti ambayo ameposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha yake safi kabisa na ambayo nimekusogezea hapo juu, nadhani unaiona. Zari the Boss Lady yeye aliandika Ijumaa Mbaraka, aliposti siku ya jana posti hiyo, lakini dada wa taifa amekuja kuizungumzia posti hiyo na kutoa povu zito sana kwa Zari the Boss Lady. Lakini mashabiki wa Zari the Boss Lady wamekuja na kumkalia kooni dada wa taifa wakizungumzia kuhusu wivu, kwa nini anamsonga sana Zari the Boss Lady, kipenzi cha watu wengi. Kupitia ukurasa wa dada wa taifa, yeye amekuja na kuandika ujumbe huu hapa, amekuja na kuposti picha hiyo ambayo nimekusogezea na wewe hapo juu. Mashallah, mtoto akiwa ni mrembo kweli, Zari ni mrembo kweli kweli jamani. Oh, he, he, he. Akiwa na handbag yake safi kabisa, lakini amekuja akazungumzia kuhusu handbag aliyoibeba Zari the Boss Lady kuwa ni feki. Alisema hivi: Zari namuonea aibu kwa ajili yake, namuonea aibu kwa ajili yake, maana hiyo begi sio feki tu, hii ni ile feki grade ya mwisho, hii ni ile feki grade ya mwisho, grade ya mwisho kabisa. Yani hii ni feki grade ya mwisho kabisa. Hizi begi OG zake ziko very standard, yani material ni mazito sana na haijikunji. Hii ya Zari sasa kama karatasi, hii ya Zari oh, inajikunja kama karatasi jamani. Oh, akaweka emoji za kufunika macho kama akaweka emoji zake akasema hivi, but why, kwa nini? Why? Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa nini lakini? Zari the Boss Lady anapenda vitu fake. Unajua kati ya masuperstar ambao wanatajwa kuwa wanavaa vitu feki ni pamoja na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, lakini Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia sana Zari the Boss Lady, yani akivaa tu kitu feki, oh, kesho tunaye. Lakini mashabiki wa Zari the Boss Lady wamekuja wakamkalia kooni dada wa taifa. Je, ni kweli Zari the Boss Lady alichokibeba hapo ni feki kama anavyosema dada wa taifa, au ni uzushi tu wa wadau? Hebu andika komenti yako hapo chini kama wadau mbalimbali walivyoandika kwenye ukurasa huu wakizungumzia Zari the Boss Lady na kibegi chake cha LV, yani handbag yake hiyo ya LV. Lakini twende tukatazame komenti za wadau mbalimbali wamezungumzia nini issue hii hapa ambayo Zari the Boss Lady amekuja na kumvua nguo, kumnanga Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake. Lakini wadau mbalimbali kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: Mange na gari ni feki nalo. Oh, na gari ni feki nalo. Au umeona handbag tu, acha wivu. Mange na gari ni feki hiyo, dada na gari ni feki hiyo, au umeona handbag tu, acha wivu wewe, acha wivu dada. Dada dia, leo umepata za uso. Akaweka emoji za kucheka, sijapenda mjue, lakini huyu hapa fake not fake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kapendeza na feki yake, muhimu ni kupendeza. Oh, kapendeza na feki yake, muhimu ni kupendeza. Lakini huyu hapa, hii vita binafsi ni ya chuki Insta huko. Hii vita binafsi ni ya chuki Insta huko. Lakini kwenye huku achana na dada yetu jamani. Lakini na hiyo gari ni feki jamani, akaweka emoji za kucheka, na hiyo gari ni feki jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tumeconfirm kuwa ni Zari kabeba feki. Tumeconfirm kuwa Zari kabeba feki. Tujulishe hatua inayofuata baada ya kujua hilo. Oh, baada ya kujua kuwa Zari the Boss Lady bana amebeba feki. Tujulishe hatua gani ambayo inafuata. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, eti begi feki wakati wewe kifuani hapo ni feki tupu. Akaweka emoji za kucheka. Mwili mzima umefanyiwa plastic surgery alafu unasema mwenzio, unamsema mwenzako, wivu utakumaliza. Akaweka emoji za kucheka. Oho, dada wa taifa kumbe mwili mzima kafanyiwa plastic surgery. Alafu anamsema Zari the Boss Lady eti amebeba feki kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, point Mange ni kwamba ukizoea vitu feki na maisha yako pia yanakuwa feki kama ya Zari. Oh jamani, jamani, oh Zari una maisha feki jamani. Oh, hehe. Ukizoea vitu feki unakuwa na maisha yanakuwa na maisha yako ni vitu feki feki. Lakini huyu hapa da, sasa itakuweje jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hapana, hapana, wengi wanabeza, hapana, wengi wanabeza hizo feki begi, ndo maana komenti za ndimu ziko nyingi, bora ubebe brand handbag. Oh, no brand handbag. Yani wengi wanabeza lakini wengi wanabeba vitu fake sana. Amesema ni bora ubebe brand, yani begi ambayo haina brand kama ilivyoandikwa hiyo LV, yani ubebe kitu ambacho hakina brand yoyote. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, baadhi ya issue bora upige kimya tu, maana utatukanwa mpaka mwisho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zari kama ana shida na hiyo begi na hiyo handbag original, si anauza gari moja tu zeni anakwenda kufanya shopping ya handbag ngapi jamani? Oh, Zari akiuza hiyo G-Wagon, akiuza tu hiyo anaenda kufanya handbag ya handbag ngapi anaweza akazinunua jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wewe ndio umesema wewe ndio umesema kaachiwa pesa? Wewe ndio umesema kaachiwa pesa ya wapi hatuzioni? Wewe ndo umesema kaachiwa pesa ya wapi sasa? Mbona hatuzioni hizo pesa ambazo unazungumza kila siku? Oh, Zari the Boss Lady aliachiwa pesa nyingi sana sijui nini na nini, mbona hatuzioni? Watu wanauliza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Mangi, nadhani unajisumbua kwa Watanzania, kuna unapomkosea star wao kwa kuvaa fake dressing ni ngumu kukuelewa sababu ya exposure. Wengi hawana, so wanakuweka hatiani. Kwa Watanzania imradi kuvaa kupendeza inatosha. Hayo mambo ya dressing hawayajui. Inahitaji exposure. Ndio maana wabongo wengi wanakwambia unamuonea wivu Zari the Boss Lady. Oh, mambo ya kuvaa yanahitaji exposure bana. Oh, kwani lazima sasa kama anaweza miliki hizo gari kwa nini hawezi pochi? Kwani ni lazima sasa kama anaweza kumiliki hizo gari kwa nini asimiliki hizo pochi? Mimi pochi hata ikiwa ya buku 5 tu siwezi nunua kwa sababu spendi pochi, sio huruka yangu. Oh, yeye hapendi pochi, hawezi hata kununua, hata kama ni pochi 5,000 hawezi kununua because hapendi pochi. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.